Kanuni yangu ya kwanza katika hii semina ni kuwapa watu vitu. Twende kwenye andiko. Andiko litatuongoza hapa ni Luka 6:38. Kunawezekana umeshalisoma ile andiko, lakini nataka tulidadavue kiuchumi na kifedha. Biblia inasemaje pale Luka 6:38.
Luka
Nataka ile andiko liandike vizuri na ulikatie mstari kabisa. Halafu tulichambue kiuchumi na kifedha. Twende nalo.
Luka 6:38.
Yes.
Wapeni watu vitu,
Wapeni watu vitu,
nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa,
nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Alafu huwa unakatia mstari cha kujaa na hilo namba 1. Ehe, la pili kushindiliwa, la pili hilo.
kushindiliwa,
Ehe, tatu kusukwasukwa.
kusukwasukwa,
Nne kumwagika.
hata kumwagika,
Ehe, tano
ndicho watu watakapowapa vifuani mwenu,
ndicho watu watawapa vifuani mwenu. Haleluya. Ndicho watu watawapa vifuani mwenu, kwa kuwa
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
kipimo unachopima ndicho unachopimiwa. Sasa swali, wewe uliyetoa vitu ulirudishiwa vitu? Wewe unayetoa mchele ulitoa kilo 5, ulipewa kilo 5? Hapa nataka nikupe kitu. Yesu alikuwa anafundisha uchumi. Katika mafundisho ya Yesu Kristo, asilimia 90 aliyoyafundisha ni uchumi. Kama ulikuwa huelewi. Yaani mambo ya ufalme wa Mungu ni kama asilimia 10 tu ndio aliyofundisha. Mambo yajayo na nini 10%. Lakini 90% Jesus was talking about economy and money. Kama ulikuwa huelewi, yaani moja vitu vingi, yaani ukisoma tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Au anasema kwani nani akijisumbua? Unasumbukia nguo, hapo ni uchumi. Unahangaikia hiki, unafanya hiki. Tajiri alienda akachukua akawapa watu hela, sijui nini talanta ngapi, uchumi huo. Akaja siku moja ameishiwa hela ya kutoa kodi, akamwambia Petro, nenda kwenye bahari, yule samaki wa kwanza anayetoka chukua hela pale. Yaani Jesus was talking about money. Asilimia kubwa sana ya vitu Yesu alifundisha was about uchumi. Maana yake ni nini? Yesu anaposema ufalme wako uje, uyatakayo yafanyike, yale ya mbinguni yafanyike wapi? Umeelewa kitu? Maana yake ile raha iliyoko mbinguni na sisi tuwe nayo, sio tuwe nayo tutakapoenda mbinguni, tuwe nayo hapa. Ufalme wako Bwana uje. Maana yake mahali penye ufalme kuna nini? Kuna raha. Kwani mfalme Yesu, unajua kwa mfalme si kuna amani, utele wa kutosha kabisa. Sasa tunapokuwa tuna utele, maana yake ufalme wa Mungu haujaja kwetu, mbingu hatujaishusha kwetu, na ndio maana nasema madirisha ya mbinguni yatafunguka. Sasa turudi kwenye Luka 6:38. Amesema hivi hapa, Yesu alikuwa anazungumzia uchumi. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hapa Yesu anachofundisha ndugu watumishi, sio kuchukua mchele au pesa ukawapa watu. Hapa Yesu anachofundisha ni kanuni kabisa ya uchumi, ni kanuni ya kubadilishana. Unanipa, nakupa. Ndicho Yesu anafundisha hapa. Ukinipa hapa, anachofundisha Yesu ni business, ni biashara, ni huduma, ni vitu navyovitoa kwa watu. Maana yake wewe unatoa nini kwa watu? What do you offer to people? Ili na wao wakuletee pesa. Wewe ni daktari kwa mfano, unatoa nini ambacho madaktari wengine wote hawatoi? Wewe ni mchungaji, unawapa nini waumini ili hawa waumini in return wakurudishie? Yaani kiasi kwamba anasema sasa yule mchungaji anatoa vitu vizito, nampelekea kuku huyu, nampelekea vitu. Umeona, kwa sababu anavyomwaga material pale, aisee, anastahili huyu. Anavyomwaga nondo huyu apewe, nampelekea mbuzi huyu. Amenipa vitu vizito. Amenipa nini? Vitu. Na mimi nampa vitu kwa kipimo kile kile anachonipa mimi, na mimi ndampelekea kwa kipimo kile kile. Unajua wewe, nikwambie kitu, unafikiri kutoa mbuzi kwa mchungaji, huyu mchungaji yule anakupa vitu vizito sana. Huyo mwalimu au daktari amekuhudumia vizuri, amekupa vitu ambavyo unatakiwa na wewe ulipe. Kwa hapa Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo kile kile unachokipima ndicho watu watarudisha vifuani mwenu. Vifuani maana yake ni kitu napewa kama thawabu. Sasa umepewa thawabu kwa vitu na wewe ulivyofanya. Kwa hiyo hapa Yesu anatufundisha kwamba kile unachokifanya wewe, kwa mfano wewe una biashara, unawapa watu vitu gani kwenye duka lako kiasi kwamba wanaweza wakakimbilia duka lako tu? Wapeni watu vitu, yani wapeni huduma safi, yani ile huduma ambayo ni ya kiwango cha pekee. Yani mtu akija pale dukani kwako anasema yes, customer care hapa Anapima vizuri. Kama ni mchele hana ubabaishaji. Kama ni vitunguu yuko vizuri, vitunguu viko quality. Kama ni korosho, kama ni hapa mnalima nini? Ufuta, kokoa. Kama ni kokoa iko kiwango, yule nitakuwa nakwenda kwake. Yaani ukitoa vitu utavutia hela kutoka China, kutoka Marekani, kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, wanakuja kukupa hela kwa sababu ya vitu unavyowapa. Haleluya. Hii ndio kanuni ya exchange. Yesu hapa alikuwa anafundisha trading, biashara, kubadilishana huduma. Wewe unanipa hiki, mimi nakupa hiki. Kwa kipimo unachopima na mimi ndicho napima. Umenipa mchele wa 50,000 na mimi nakupa 50,000. Tunapeana pale. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo kile kile unachokipima. Kwa hiyo anaposema kilichojaa, maana yake hauna ulaghai pale. Hautumii ulaghai. Siku moja nilikuwa nanunua mafuta ya mawese. Nikakuta jamaa ameweka unga wa nini? Wa mhogo. Unafikiri nilirudi? Sikurudia kununua mawese kabisa. Njiani. Haya mambo ya kununua njiani. Siku nyingine natoka Dar es Salaam, nafika maeneo ya pwani hapo, nikanunua nazi. Nikajua, nafika nyumbani na nazi zangu. Kufika pale nyumbani unajua ni nini? Hakuna nazi, ni madudu. Biblia inasema wapeni watu vitu kwa kipimo kilichojaa na kusukwasukwa, ndicho watu watakachowapeni vifuani mwenu. Maana yake na wewe unapokuwa unafanya biashara ukawa mwaminifu. Moja ya tatizo Tanzania tulionalo, uaminifu kwenye biashara. Tuna shida kabisa. Yaani mtu amekupa change, hela imezidi, unaweka ndani. Umeona wateja wamekuja wa kununua kokoa, halafu unaweka mchanga ndani, unaweka miungaunga, unaweka majivu ili kokoa zile nyingi. Kama ni pamba, watu wanawekaga vitu vingine, wanaweka maji, wanaweka nini. Hapa Yesu anakataa. Mkipimo mnachokipima ndicho watakachowapimia ninyi. Kwa maana hiyo, kama unafanya biashara, hakikisha unawapa watu kipimo sahihi. Mambo ya kuharibu mizani na nini, utapoteza fedha, na kipimo hicho hicho unachokipima watu wanapotea. Hujaona wateja wamepotea? Wanapotea kwa sababu hauwapi vitu ambavyo vinawafanya, yani kwa Kiingereza nasema customer care beyond expectation. Yaani unamhudumia mteja tofauti na alivyotegemea. Unakuja pale, anakuja pale mteja, kitu hakipo. Unamwona kabisa huyu mtoa huduma anakimbizana kukitafuta, yuko busy. Mteja unasema oh, pole na nini. Yaani ile customer care beyond expectation ndio kipimo kilichojaa na kumwagika. Maana yake yaani huyu amenihudumia mpaka kumwagika. Sikutarajia anihudumie hivi, sikutazamia anipe neno lenye uzito huu. Yaani wewe nikwambie kitu, siku moja mimi nimemhudumia mtu, nikamhudumia zaidi ya tarajio lake. Unajua aliniita akanipa milioni hizi. Nimepata hela au sijapata? Kipimo cha kupimwa na kusukwasukwa kujajaa, maana yake ndio hivyo sasa. Kipimo kilichojaa na kushindiliwa, maana yake amenipa milioni 2 na sio moja. Mwingine ni mama kabisa, nikamhudumia akapata alichokuwa anatafuta, akanitafuta, akaniwekea milioni 3 kwenye akaunti. Akasema, kijana, huduma ulionipa sikutegemea kuipata. Hiyo ndio tunaita kipimo kilichojaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Hii ndio njia ya kupata fedha nyingi kuliko unavyotarajia. Haleluya! Makofi kwa Yesu mwenyewe.